Dabi ya Kariakoo imemalizika, lakini pia msimu wa 2024 na 2025 umemalizika, umetamatika, ambapo Young Africans ameibuka kuwa bingwa wa msimu wa 2024-2025 katika ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Mchezo umemalizika muda mchache kutokea sasa, ambapo Young Africans amefanikiwa kupata ubingwa mabao 2-0 dhidi ya mtani wake Simba Sports Club na kujihakikishia msimamo kuwa top of the table, nafasi ya kwanza msimamo na kutoa ubingwa wa NBC Premier League. Simba inakubali kupokea kipigo kwa mara nyingine tena katika msimu wa 2024-2025, lakini pia ikiwa ni katika nafasi ya tano, mara tano mfululizo anapokea kichapo kutoka kwa mtani wake Young Africans. Sasa una maoni gani, lakini pia una nini cha kushauri viongozi wa Simba Sports Club kuelekea msimu ujao? Sehemu gani ambayo umeona na mapungufu, lakini pia inahitajika kufanyika maboresho kuanzia sehemu ya golikipa, lakini pia sehemu ya safu ya ulinzi tukizungumzia backline, sehemu ya kiungo, kiungo cha chini, kiungo cha juu, sofa, sehemu ya ushambuliaji. Kipi maoni yako wewe kama mdau, lakini pia mshabiki na mwanachama wa michezo nchini Tanzania? Lakini pia una kipi cha kuwashauri Young Africans baada ya kutoa ubingwa kuelekea msimu ujao? Sasa utaweka komenti yako hapo chini, lakini pia mimi nitapita nayo. Okay, msisahau kutusubscribe ili uwe wa kwanza kupata notification kipindi ambacho tunapandisha matukio yote yale ya kimichezo na yasiyo ya kimichezo hapa Mbagala Online TV. Hatuchoki kukuhabarisha.